Wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF mkoani Katavi wamemwagiza Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Deus Sangu kupeleka salamu za shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan baada ya kunufaika na mpango huo na kujinasua na umaskini. Wameyasema hayo baada ya Naibu Waziri Sangu kufika katika Kata ya Ilembo na kuangalia utekelezaji wa fedha za mradi wa TASAF kupitia programu mbalimbali zikiwemo na kazi za kujitolea ambazo wamekuwa wakifanya walengwa wa TASAF, ambapo kwa Kata ya Ilembo wamejitolea kuchonga barabara ya mtaa.
Kwa majina anaitwa Christina Justin Ruiza, ni mlengwa wa mtaa wa Ilembo. Namwagiza naibu waziri azipeleke kwa Mama Samia ili aweze kuendelea kutuletea fedha hizo ili tuendelee kuzitumia na kunufaika.
Kwa majina naitwa Mchembe Baraka Sendeka. Nilizopata fedha hizo nimefuga nguruwe, njiwa, kuku pamoja na sungura. Tunamwomba mama aendelee kutuletea fedha hizo, maana zinatusaidia sana.
Nimeanza kufuga kuku, ninauza vinywaji, nina majengo saizi naendelea kujenga. Na mpaka saizi mambo yangu yanaendelea vizuri. Nashukuru sana.
Awali akitoa taarifa ya utekelezaji wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa mtaa na Kata ya Ilembo, mtendaji wa mtaa huo Esther Athanael anaeleza mafanikio ya mpango huo.
Kuongezeka kwa idadi ya watoto wanaoandikishwa katika shule za msingi, wasichana 15 na wavulana 9. Shule ya sekondari wasichana 6 na wavulana 2, na wanaendelea na masomo. 2. Kuboreka kwa hali ya maisha ya walengwa na hivyo kuweza kumudu mahitaji ya msingi kama chakula, malazi, mavazi kwa baadhi ya kaya. 3. Kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi katika mtaa kama vile kilimo, ambapo kaya 5 zimeweza kununua pembejeo za kilimo kwa msimu huu, ufugaji wa mbuzi na kuku 131 kwa kaya 35 tofauti tofauti. 4. Biashara ndogo ndogo, jumla ya kaya 12 zimeweza kuweka akiba na kuanzisha biashara ndogo ndogo kama vile genge. 5. Kaya 4 zimeweza kuboresha makazi kwa kununua bandari 5 ya bati itakayotumika kuwezekea nyumba za kuishi. 6. Hali ya kiuchumi ya walengwa wengi kuboreka na hivyo kuweza kushiriki kuchangia katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika mtaa. 7. Kuchangia kwenye uchumi wa mtaa kwani walengwa wameweza kununua vitu mbalimbali na hivyo kukuza mzunguko wa fedha katika mtaa. 8. Walengwa kuweza kumiliki rasilimali zalishi na hivyo kuongeza uzalishaji na kipato cha kaya.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Deus Sangu ameupongeza mkoa wa Katavi kwa usimamizi mzuri wa fedha za TASAF pamoja na kuwasimamia vizuri walengwa wa mfuko huo.
Lakini pia jambo kubwa ambalo lilileta ni kuja kuangalia utekelezaji wa fedha za mradi wa TASAF. TASAF imekuwa na programu mbalimbali, ikiwa kuna walengwa kwenye kaya zile maskini ambazo wamekuwa wakipata fedha toka kwenye programu ya TASAF, lakini pia kuna kazi zile za kujitolea ambazo wamekuwa wakifanya walengwa, ambazo kweli fedha zinakuja. Ila nilichofurahi sana kwenye mkoa huu wa Katavi, fedha zinapokuja mmezitendea haki. Nimeenda kukagua barabara mojawapo ambayo imetengenezwa na walengwa kwenye mtaa mmoja kwenye kata hii. Barabara ile ni nzuri. Nilikuwa nawauliza Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa na Mheshimiwa Lasi kwamba hii barabara imejengwa kwa vyombo, kwa maana greda zilikuja na kokoto zikamwaga, lakini nikaambia hii kazi imefanyika na walengwa ambao wametumia vifaa tu vya kawaida na barabara ni imara, tena inazidi baadhi ya barabara zinaweza kuwa zimetengenezwa na vifaa. Changalawe safi, barabara nzuri. Naomba tuwapigie makofi walengwa. Lakini kwenye risala nimesomewa hapa, kwa mwaka huu umepokea zaidi ya milioni 27 zimeenda kwa walengwa. Lakini hizi fedha zote za walengwa zimeonyesha kwamba mmefanya kazi kubwa sana. Nimesomewa kwenye risala idadi ya wanaojiandikisha kwenda shule za msingi wameongezeka kupitia kaya hizi maskini.
Lakini kuboreka kwa hali ya maisha walengwa waliokuwa wengine wanapokea kidogo kidogo wameendelea kuimarika katika uchumi. Kuongezeka kwa biashara ndogo ndogo, jumla ya kaya 12 hapa nimeambiwa ziliweza kuweka akiba na kuanzisha biashara ndogo ndogo kwenye kata hii. Lakini kuna baadhi ya kaya 4 hapa nimeambiwa zimeweza kununua bando 5 za mabati na hivyo wameshaanza kujiandaa kupaua nyumba zao. Lakini mafanikio niliyoambiwa kupitia programu ya TASAF, hali ya uchumi ya walengwa wengi imeboreka na hivyo kushiriki katika kuchangia shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini pia nimefurahishwa sana, walengwa wameendelea kumiliki rasilimali na kuanza kujipanga kuongeza kipato zaidi na zaidi. Naomba kweli nichukue fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Rasi, niwapongeze sana kwa kusimamia fedha na kuwasimamia vizuri walengwa wa fedha za TASAF.
Aidha, amesema serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu imekuja na programu ya kusaidia watoto wanufaika wa mfuko wa TASAF waliomaliza darasa la 7 na kutochaguliwa kwenda kidato cha kwanza kutumia fursa iliyotolewa kwenda kujiandikisha na kuunganishwa kujiunga na chuo cha ufundi stadi VETA pasipo malipo.
Baada ya kuona tumekuwa na programu ya kuwasaidia watoto mpaka wanamaliza darasa la 7, wengine wanashindwa kwenda sekondari pengine kwa kutoweza kuwa na ufaulu mzuri, lakini serikali iliona hawa nao hatutawaacha. Imekuja na programu kupitia ofisi ya Waziri Mkuu. Kama kuna mwanafamilia ya kaya maskini, mtoto wake amemaliza la 7, hajachaguliwa kidato cha kwanza, kuna fursa nyingine imetolewa. Mtaenda kuandikisha majina kwa mratibu wenu au hata kupitia mheshimiwa diwani kwamba mimi ni mnufaika, mtoto amefaulu darasa la 7 lakini ameshindwa kwenda kidato cha kwanza, hajafaulu, lakini sina kwa kumpeleka, sasa atakaa hapa nyumbani. Watamchukua kijana huyo, tutamuunganisha na mikopo iliyo ofisi ya Waziri Mkuu, ataenda kusomeshwa VETA bure kabisa mpaka atamaliza programu yake na kurudi. Nani kama Samia?
Mimi ni Swaumu Katambo.